Hapa katika watu ambao tuangalie kwa sasa hivi hapa kuna watu wa Feba, sawa eh? Wa mashabiki wa Feba wako hapa, wachezaji wote wanakuangalia kupitia Drama TV. Unaweza ukawaambiaje wewe kiupande wako?
Subscribe.
Wafanyeje?
Subscribe we.
Shika bega kwanza. Shika bega. Shika bega, bega, bega.
Nimeshika.
Shika bega. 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 Shika bega mwanangu. Kiupande wako hivi unaweza ukawaambiaje watazamaji ambao wanatazama kupitia Drama TV today?
Mtazamaji, ningeomba watajitambulisha kwa majina yao kwanza wenyewe kwanza.
Watazamaji.
We.
Okay. Okay, mambo ni aje? This is Drama TV, mimi ni Kevo TZ Mr. Content does my name. Make sure subscribe, like, comment na kushare. Bana, leo ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana. Nimeweza kukutana na nimepata nafasi kuweza kupiga story na shabiki wa Manakali. Moja kati ya mashabiki ambao bana ni kindakindaki, unapoambia wale mashabiki wa moyo kabisa basi ni huyu dogo hapa, sio bana. Ni moja kati ya watu ambao bana jana niliona vibe nyingi sana kwake, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao ilipoingia goli la kwanza tu akarudi nyumbani kutoa taarifa, sio bana. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
We.
Harakati zinaenda.
We. We.
Window nini mwanangu?
We.
Ya unaposema we yani unakuwa unamaanisha nini?
We mwalimu.
Lemo lemo. Kama la Manakali.
We.
Kwa majina unaitwa nani?
Dimoski.
Nani?
Dimoski.
Dimoski.
Eh.
Wewe ni mkaji wa kijiji gani mwanangu? Kati ya KD, LD, MD, ND, maana wewe ni wa Manakali.
LD.
LD.
We.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao bana waliniambia kwamba ni shabiki kabisa wa damu na Manakali, ni kweli?
We.
Kipa Manakali anaitwa nani?
Estache.
Nani?
Estache.
Namba 10 ya Manakali.
Kamigo.
Kamigo. Bwana unapoambia kwamba mashabiki ambao bana wameivia kabisa ambao wanaijua timu ni udogo hapa anamuita Dimweski, si ndio hivyo?
We.
Amesema kwamba namba 10 wa Manakali anaitwa Kamigo, utajua mwenyewe sasa kama ndio huyo ama kama amekosea utajua mwenyewe. Labda hasa kiupande wako katika mechi ya jana uliona full time ama au kwenda hata mpirani?
Sikwenda mpirani.
Kwenda mpirani.
We.
Sasa ulijuaje kama walifunga? Maana jana Manakali ilifungwa kabisa na Feba.
Hapana, Manakali ilifunga moja.
Ilifunga moja.
We.
Ulijuaje sasa?
Nimejua kwa masimu.
Kwa masimu.
We.
Wewe unatumia simu gani mwanangu?
Telefoni.
Telefoni.
We.
Telefoni aina gani?
Ile kubwa.
Ile kubwa aina gani?
Rangi ya rouge.
Ya rangi ya rouge.
We.
Kabisa yani. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao bana napenda sana vibe lenu Manakali inapofunga, unapokuwa unashabikia yani inapoingia goli la kwanza unapenda kushabikia aina gani? Unashabikiaje?
Kwa tumefunga goli moja.
Unakuwa unashabikiaje? Tuoneshe kwanza jinsi huwaga unashabikia, maana kila mtu anashabikia ana namna yake ya kushabikia.
Wow.
Wow.
We.
Yaani unaganda tu unapiga wow. Yaani hata kurukaruka ni hauwezi.
We.
Hivi kati ya kipa sawa na wachezaji wote wa Manakali, hivi ni mchezaji gani ambao huwaga anashabikia vizuri mpaka unapendaga ushabiki wake?
Fisto.
Fisto. Fisto nani?
Mayele.
Fisto Mayele.
We.
Mchezaji mpya Manakali huyo, sio?
We.
Tumemsajili jana.
We.
Si ndio eh?
We.
Okay, labda kiupande wako nani ambaye alifunga goli la kwanza jana? Maana Manakali ilifunga magoli 4.
Mwenye kwanza alikuwa Raboko.
Raboko.
We.
Sio?
We.
Kwa ambao alikuwa mpirani unaambiwa kwamba aliyefunga goli la kwanza ni Araboko, si ndio hivyo?
We.
Sasa kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao waliangaliaga ile mechi mwanzo mwisho, alafu maana kipia macho Manakali ilifunga goli la kwanza akukuingia shabiki hata mmoja, sawa? Alafu wewe hivyo ulikuwa upo, wewe ulijisikiaje uliposikia taarifa kama hiyo?
Nimesikia kwenye wakubwa.
Kwenye wakubwa.
We.
Kabisa. Na leo ni siku gani kwa Manakali, labda kiupande wako? Leo ni siku gani Manakali wanashabikia nini?
Furaha.
Furaha.
We.
Furaha aina ya kufanyeje ama furaha aina gani?
Kubeba kombe.
Ya kubeba kombe.
We.
Kombe la nini? La mziki, uigizaji ama mpira?
Wa mpira.
Wa mpira.
We.
Mpira wa miguu, wa mikono?
Wa miguu.
Mguu gani?
Mguu wote tu.
Mguu wote.
We.
Kuna wana yani ni kombe tu la mguu, yani ukiwa na mguu kama wewe ni mchezaji wa Manakali, lakini kama una mguu unabeba kombe, si ndio hivyo?
We.
Shika bega kwanza. Shika bega. Shika bega, bega, bega.
Nimeshika.
Shika bega. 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 Shika bega mwanangu. Umeshashika bega?
We.
Shika tumbo mwanangu. Shika tumbo. Tumbo, tumbo, yani shika tumbo. Au sio? Umeshashika mwanangu.
We.
E bana, kwa wale ambao wanatazama kupitia Drama TV bana, ningependa uambie uhamasishe sana, maana unajua siku hizi hapa mitandao inapenda watu kama nyinyi ambao ni mashabiki wa mpira wa miguu, wa wasanii pia. Kiupande wako hivi unaweza ukawaambiaje watazamaji ambao wanatazama kupitia Drama TV today?
Mtazamaji, ningeomba watajitambulisha kwa majina yao kwanza wenyewe kwanza.
Watazamaji.
We.
Okay. Bana watazamaji, imeambiwa kwamba mjitambulishe kwa jina yenu wenyewe, alafu yeye atawaambia kitu. Eh bana, nafikiri kwenye comment section ya Drama TV tutaenda kukuta majina yao yote. Labda kiupande wako unaweza kuwaambiaje sasa, maana tayari wamesha ukumbuke kwanza hapa katika watu ambao tuangalie kwa sasa hivi hapa kuna watu wa Feba, sawa eh? Wa mashabiki wa Feba wako hapa, wachezaji wote wanakuangalia kupitia Drama TV. Unaweza kuwaambiaje wewe kiupande wako?
Subscribe.
Wafanyeje?
Subscribe.
Wa subscribe.
We.
Si ndio hivyo eh?
Eh, Drama
Pia nini?
Drama TV.
Drama TV. Pia usikose kufanyeje pia, maana kuna subscribe, comment, waambie pia wa comment.
Naomba hiyo comment, naomba kwanza waangalie au ni ya kweli au ni ya uongo.
Kabisa. Kama nini ni ya kweli, nini ni ya uongo mwanangu?
We.
Nini ni ya kweli, nini ni ya uongo?
Wasema waangalie hivi. Comment waangalie nimeweza au nimeshindwa.
Kuhojiwa.
We.
Wewe umepatia mwanangu. Wewe si unaelewa mazingira, wewe umeua mwanangu eh.
We.
Sio kweli unaposema kwamba eti umekosea, hapana. Eh bwana, kwa wale ambao unatazama pia mpenzi wako yuko hapa, pia unaweza ukampa habari gani? Maana pia na ex wako na yuko hapa hivi.
Tamba habari ile.
Ah?
Tamba habari ile wenyewe ulinioji.
Kabisa. Okay bana, huyo hapa ni moja kati ya shabiki ambao bana wanashabikia Manakali na bado ilikuwa ni story kwa sababu ya Manakali, nafikiri umeweza kusikia hapo, na ukumbuke kwamba Manakali kwa sasa hivi na wachezaji wawili ambao ametuambia kwamba sijui kama yeye ndo kocha, sijui yeye ndo sijui president, sijui nani. Amesema kwamba tumemsajili Fiston Kalala Mayele, pia ametuambia kwamba tumemsajili Kamigo ndo namba 10 pale na ambaye alichukua mchezaji bora jana, si ndio hivyo eh?
We.
Kama hivyo sio? Pia pale tumemsajili Rika kutoka Bilombe ambaye alifunga goli la tatu, si ndio hivyo?
We.
Kabisa. Eh bana, hii hapa ni Drama TV, fanya kusubscribe, like, comment na kushare uweze kupata update zote uzipendazo. Bianze camera na best shooter na muita Niga man. Mimi ni Tage Kevo, Mr Content Charles.